Shika madaraka. Nitahakikisha fedha yangu inarudi, nitahakikisha nitafanya kila ninalotaka, alafu wajumbe na wananchi watanisikia na kuniona kwenye TV. Si wananifanyia mchezo? Najua wanatamaa sana, najua wanatamaa, wananichuna. Nikirudi kwenye madaraka yangu nitaanza kujiangalia mimi na nyie watu zangu wa karibu, na nitawanyosha. Kama awamu hii sikurudi miaka 5, nitamaliza madaraka na nitakufa sijakanyaga kwenye ardhi hii.
Sawa mkuu, usemacho wewe kwangu mimi ni sheria.
Ondoka.
Sawa mkuu.
Ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, mgombea huyo bana hataki para wa machama. Aha, sikia wewe, chama kimemkubali japo kuna upinzani, wananchi
Shoga yangu, rafiki yangu, hivyo yule Chidi anajifanya chawa kwa yule mbunge. Kwa sababu yeye hawezi kupewa milioni 80 akaja nazo zote akatuambia nina milioni 80, sio kweli. Yule ninavyokuambia akapewa zaidi ya pale. Ila pale tayari kashatuchakachua pale. Wewe unaonaje?
Shoga yangu, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake, na huu ndio urefu wa kamba yetu. Yeye ana access ya kuonana na mbunge, wanazungumza huko, anakuja kutuambia kwamba wamezungumza hili, wamezungumza lile. Sisi kazi yetu ni kukubaliana naye. Kwa mfano, zile pesa ambazo Chidi kazileta pale kikaoni ni pesa ambazo mbunge kazitoa kwa ajili ya wananchi, kama vile,
Hata kama hatuna, tufikirie kwa mara ya pili. Yule anakula hela sana, maana yule ni chawa wake.
lakini huo ndio urefu wa kamba yetu.
Mimi nashukuru mzee Mcuba, kwanza tumekutana hapa. Maana nilikuwa nakutafuta wewe wiki yote. Lengo tukutane tuzungumze mambo ambayo ya maana ya jimbo letu.
Juu ya
Juu ya nini? Si kuna mambo ya uchaguzi haya.
hilo naelewa, na ndio maana kama unavyoniona hapa sasa hivi, yani nimevurugwa na nina moto.
Ndio.
Lengo na madhumuni, napambana nihakikishe Chete anachukua jimbo hili la Segerea, kwa sababu Chidi, sisi ni wazawa katika jimbo hili. Kwa hiyo kwa maisha ya kawaida ya Mtanzania, Watanzania wanahitaji maisha mazuri, miundombinu iliyokuwa mizuri. Hata kama mtu pesa mfukoni hana, lakini kunapokuwa na miundombinu mizuri, basi itamfanyisha aweze kupata riziki.
Hapo hapo, hapo hapo tusende mbali. Wewe huko kwa Chete, si kwa nani huko unapoteza muda mzee. Na mimi lengo la kukutana na wewe hapa, nimeshukuru Mungu sana kwa sababu nataka nikwambie vitu vizuri. Sawa, vitu vizuri vipo huku upande wa pili nilipo mimi. Kwa Bwana Mbembe, maisha yako yanabadilika, wewe huwezi kuwa hivyo ulivyo.
Yaani Chidi, niongee tu ukweli, wewe kuna kitu ambacho labda ukielewi na sijajua kutokana na umri wako, labda unarubuniwa kwa vitu fulani, ila mimi nikwambie ukweli, kwa umri wangu nilionao mimi na uelewa wangu ambao niko nao mimi, sawa, na kwa uchungu wa jimbo letu hili la Segerea, Chidi, muangalie Chete alifanya nini tena kipindi akiwa yeye sio kiongozi.
Zile pesa zilikuwa kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili yetu.
Hata kama zikiwa za wananchi, yeye anajifanya anajuana na mbunge, hata sisi wenyewe tukiforce tunaonana naye yule mbunge. Kwani mbunge si mtu kama sie, tunashindwaje kuonana naye?
Mimi ningekushauri au ningekwambia kama mkubwa wangu, kama mjumbe mwenzangu, hapo tulichokipata tukubaliane na hali, kwa sababu tulichokipata sio ambacho wanaenda kupata wananchi huko.
Ila wewe mwepesi kukubali kubali tu muda wote. Hata tungepewa milioni moja moja, milioni 2 wewe ungekubali. Mwenzetu anafanya maisha ujue kupitia uchao wewe wa mbunge.
Hizo milioni 2 mimi ningezitoa wapi?
Alijaribu kuwa convince raia kurekebisha ile daraja pale, hapo sio kiongozi aina yoyote. Sasa kuna vitu ambavyo Chidi lao leo hiyo unatakiwa uviangalie, na katika kuviangalia kwako Ndio itakuwa nafasi ambayo ya kufanya hata raia watukubali sisi.
Bwana Mkiuba, uko mbali sana. Afu haya maendeleo mtu anayafanya bado hajawa kiongozi. Hiyo yote ni wanasema chambo, wanaweka chambo. Yule kewa kiongozi anabadilika, wewe anakusahau. Kama sasa hivi tupo kashaanza kukusahau. Hapo ulipo wewe umeshasaulika. Sawa. Kwa wewe ulivyo Mkiuba anavyokujua enzi zile, sio akuvaa hivyo. Ushaingia siku tatu tu kwenye mambo ya kampeni au na nani huyo Chete wako, ushabadilika kabisa. Anashindwa kwenda hata Karume kukununulia hata shati zuri la 2000 pale uvae. Badilika. Fikiria hilo.
Nikwambie kitu Chidilao, wewe tambua wewe ni mzawa wa jimbo hili. Sasa unapokuwa unakwenda tofauti tofauti kwa ajili tu ya kufuata eti kwa sababu Mbembe ana pesa, hiyo sio kweli. Na uongozi unatakiwa hivyo. Uongozi unatakiwa uongozi thabiti. Iko kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu ametuhusia hivyo.
Mkiuba, maneno ulokunong'oneza hapo yafikirie. Yafikirie afu niambie, sawa?
Hiyo hapo bado.
Yafikirie afu niambie.
Chidilao bado, na
Sawa? Mimi nakupenda Mkiuba, sipendi uwe hivyo.
hamwezi kunishawishi katika hivyo. Mimi nipo kwa ajili ya raia, wananchi wa jimbo hili.
Haya, shauri zako, shauri zako.
Hamwezi kunishauri upumbavu.
Kuna muda mgombea anatupa gharama, yuzalalika wajumba kachoma nyama. Kuna muda mgombea anatupa gharama, yuzalalika wajumba kachoma nyama. Ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea.
Oa wanangu, oa wanangu wa Segerea. Oa leo wanangu tuna jambo hili, tuna jambo moja. Wote tunamjua Mbembe wetu. Mbembe leo ana tukio lake katika mji wake wa Segerea. Bodaboda zote za Segerea leo zina full tank na kila bodaboda anapewa bahasha yake. Mbembe mnasema mitano tena. Mbembe mitano tena.
Mkubwa. Shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, karibu.
Asante pia.
Mungu ni mwema.
Ndiyo, asante sana.
Karibu mdogo wangu. Mbona kimya sana? Tangu ulivyokuwa unakuja dada unanihamasisha dada, 1 2 3 twende tukaandamane tumkatae Mbembe. Mbona kimya kingi mdogo wangu? Au yale mapanga ndio yakutisha?
Ndugu yangu, unajua dada yangu, ngoja kwanza niwe serious kidogo tuelewane.
Ndio.
Kuna vitu vingine ukivipima tu kwa macho yako ya ndani, ya rohoni wenyewe wanasema, unauona uhalisia.
Ni kweli. Kama upi?
Sisi tunapoteza muda kwa Chete.
Kwa nini?
Sidhani kwa nguvu aliyoiweka Mbembe, sidhani kama sisi Chete atachukua hiyo.
Wewe ulokuwa unakuja hapa kwangu, dada, twende tukaandamane tumkatae Mbembe, tumkatae Mbembe. Leo mdogo wangu umerudi tena kusema tumkatae nani Machete, tumkubali tena Mbembe.
Dada wewe kuna mahali hujanielewa. Sawa, mimi naongea, yani kuna mahali wewe hujanielewa vizuri.
Ndio.
Naomba tu niwe muwazi, niwe mkweli. Ni kweli mimi nilikuwa nahamasisha sijui tumfanye hivi tu, lakini mimi mwenyewe nimekaa nyumbani nimewaza. Nimetumia muda wangu kufikiria. Nimeona kabisa kwenye swala la Chete damu kubwa tunapoteza muda. Chete hawezi kuchukua. Mbona Mbembe ukimwangalia vizuri Mbembe mbunge mzuri tu. Watu wanapewa tu nafasi kwa sababu alishaona mara kwanza amekosea. Kosa la kwanza tunasema sio kosa. Amekosea mara ya kwanza.
Mdogo wangu utakuwa kuna kitu umefanyiwa. Lakini kumbuka wewe ndio ulikuwa unakuja mstari wa mbele, dada, twende tukaandamane tumkatae Mbembe. Hakuna cha maana alichofanya ndani ya miaka 5.
Ya, msikize damu kubwa. Sawa. Yaani simaanishi kwamba sivyo, lakini Mbembe ni mbunge mzuri.
Msiniangushe wanangu, Mbembe mitano tena. Akija mbunge msiniangushe. Tumsapoti. Tumsapoti, mguu wake mguu wetu, mafuta kila mtu posho yake.
Sawa? Watu wanapewa nafasi. Kuna watu wanakuambia kuna last chance, mtu akipewa nafasi ya pili huenda atabadilika kwa sababu alikosha mara ya kwanza. Na hii tumpe nafasi nyingine. Tujaribu kumsupport ili tuone atafanya nini katika miaka hii. Kwani kumkataa mtu kazi damu kubwa? Akizingua tu salamu hii hatumtaki tena, sio shida, ila safari tumsupport tuone nini atafanya. Sababu ana ahadi nyingi nzuri, tujaribu kumwombea atabadilika damu kubwa.
Wewe tena mdogo wangu uliokuwa unakuja hapa dada, twende twende, leo tena umerudisha mpira kwa kipa, tukamkubali tena Mbembe.
Damu kubwa, nisikize nikwambie. Kama nilivyokuja kwako kuomba tumsupport mtu Chete, na saizi nakwambia damu kubwa, turudi kumsupport mbunge wetu, hana shida, apewe nafasi nyingine. Na kama wewe umuelewi ndugu yangu, basi sasa matatizo mwenzako si hataki. Wewe na siku njema da.
Mdogo wangu kuna kitu.
Mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, mgombea huyo bana.
Yaani wewe ninavyokujua ulivyokuwa unakuja hapa kwa kumkataa MBEMBE, mkataa MBEMBE. Leo kuna kitu gani alichokuwekea nyuma hapa nzia leo kaseme tena tuachane na Machete tuje tumnani MBEMBE. Hapa sio bure kutoka kuna kitu. Huyu MBEMBE huyu tusipoangalia tutakuja kupotea tena. Kama tulimpa miaka 5 akashindwa kuifanyia kazi, leo anakuja tena anataka anirubuni. Tuachane tena na habari za kumpa huyu kula, tumpe tena MBEMBE. Na kitu gani MBEMBE amemfanyia?
Aha, sikia wewe, chama kimemkubali japo kuna upinzani,
Mtendaji wangu, nimekuja kwa nia moja tu kuja kuzungumza na wewe. Nadhani unajua kabisa uchaguzi tayari na wagombea wamesharudishiwa majina, tushapata wagombea wetu watakaofanya uchaguzi kuwafikia wananchi ili warudi tena kwa awamu ya tano. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, nimekuja kwa lengo moja tu, kuja kupata ridhaa yako ili tufungue mikutano ya wananchi, tufungue mikutano ya wananchi ya hadhara kwenye viwanja. Kwa hiyo nikasema siwezi nikafanya hili jambo, wajibu nipite kwa mtendaji wangu tufanye hili.
Basi sawa, hamna shida, nitalifanyia kazi, tutapanga tujue tunafanyia wapi mikutano, litaisha kabisa, usijali.
Sawa, mimi nakubali. Wewe mtendaji wangu mchapakazi sana. Na ndio maana awali nilikuja hapa, nilikuja juzi nikamkuta mwenyekiti, nilileta dokumenti za watu wangu yule. Unajua mambo ya ardhi sasa hivi. Anasumbua. Kwanza mwenyekiti wangu yuko wapi?
Oye! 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 Safi.
Asante sana.
Nadhani mnajua ni kitu gani ambacho kimenileta hapa. Kama mnavyojua tunakaribia kwenye kipindi cha uchaguzi, na mimi ndio mbunge wenu ambao nilikuwa katika jimbo hili, na ndoto zangu ni kuendelea kuwafanyia mambo mazuri. Kwa hiyo nategemea kuona mnakusanyana wengi sana ili muweze kunisapoti, kunipigia kura, na nawaahidi mkifanikisha hilo swala, sitaki kuona kwenye jimbo langu kuna bodaboda anaendesha pikipiki ambayo sio mpya. Oye! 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 Pita baba. Watu wote nataka muendeshe bodaboda mpya.
Asante sana.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Na baada ya hichi kikao nataka wote tukutane sheri ya Total pale
Hapo nilisahau kukupa taarifa.
Okay.
Alipata dharura kidogo, kwa hiyo nahisi atakuwa yupo kwa siku kadhaa hivi.
Basi nijua yupo kwenye migogoro ya ardhi, maana toka aanze kupanda mawe sasa hivi. Basi mimi nashukuru mtendaji wangu. Hebu nataka nikaangalie nani dokumenti kwa za wananchi wangu. Ili nijue nafanyaje. Natakiwa niandae kabisa mazingira. Haya mtendaji.
na muda mgombea anatupa gharama, yuzalalika wajumba kachoma nyama. Kuna muda mgombea anatupa gharama, yuzalalika wajumba kachoma nyama. Ila mgombea huyo bana hataki para wa machama, mgombea huyo bana, ila mgombea huyo bana hataki para wa machama.
mkajaze mafuta. Asante sana.
Chama kimemkubali japo kuna upinzani, wananchi wamepata habari anarudi uwanjani. Kampeni zimeshamili fujo kitani, mwenye jimbo amepata habari hapa.